Nakupenda,
Okay.
mwambie
Na bwana basi tukiwa tunazidi kusonga mbele tena katika episode ya 17 katika mashine safi kabisa hii hapa kitu bomba wanaita Love Me Again, nipende tena na Mr.
usifanye nilie
Burudani mitamboni kama kawaida, tukizidi kabisa kuamsha popo
yani ya kwendo basi stendi
kwa jumlisha 18155889811 unanipata kupitia WhatsApp kama Mr.
wivu spend
Burudani ni the Jolly Voice. Bwana, mashine ya kwetu hii hapa ya 17 episodi na Mr.
basi ndowe you can spend
Burudani.
lifetime Dubai. Wangu wa pekee, wangu wa pekee, wangu wa pekee, wangu wa pekee, wangu.
Basi tukaianza kwetu mashine safi hii hapa kitu bomba kabisa. Aya bwana, basi tuanzie pale pale tulipoishia katika episode ya 16. Hii hapa ni 17.
世林，
Ambia Shili, mama, vipi hali ya baba imekuwa hivi toka lini?
一向很好。
自从你们去了日本，
Ambia ni kwamba toka ulivyotoka na kwenda Japani hali ya mzee imekuwa hivi. Ambia yote ni makosa yangu, yote ni makosa yangu.
这样，
这样啊，世林。
是我。
Ambia ni makosa yangu yote. Ambia mwanangu.
哎，你
Basi madaktari ilibidi watoke huku. Ambia vipi?
哦，
Ambia kwa sasa hakuna lolote lile ambazo unaweza ukafanya, itabidi tumwangalie kwa muda kidogo.
谢谢谢谢。
Basi sawa.
志远，志远，
爸，你没事吧？
Ambia baba, vipi, uko sawa?
哎，我刚才
Ambia sasa hivi tu nimesahau kumuuliza dokta kuhusu ugonjwa wa mzee ni serious kiasi gani. Ambia usijali, basi nitamuuliza dokta.
妈，你留在这里照。
Mama, ambia usijali, we muangalie baba, afu mimi nitatoka kwenda kusaini kila kitu na pia masuala
志远，
ya matibabu na kila kitu.
别怕，
Ambia usiogope, utakuwa sawa muda si mrefu.
你会好起来。
Wakati huo binti pamoja na Yue nao ndo wanafika hospitalini. Ambia daktari, tuko
什么事啊？
了解一下关于
hapa. Niambia ndio tumekuja kutafuta kuhusu.
哦，去骨科咨询一下吧。
我爸为什么会？
Ambia ugonjwa huu itabidi au majeraha hayo itabidi uwaulize madaktari wakuu.
不是过也有
Sasa binti anageuka kwa nyuma hapa, anamuona jamaa Shinli yuko hapa. Ambia vipi, ugonjwa wake ni serious kiasi gani?
8级，
Ambia ni kwamba kuna mshtuko wa moyo afu pia maumivu ya moyo anayapitia kwa sasa. Kwa maana hiyo, ambia kabla ya kufanya operation yote ile wala kitu chochote kile, itabidi tuangalie ni kitu gani haswa kinamsumbua,
而且要适量。
不，
maumivu ya moyo au ni mshtuko wa moyo. Jamaa wanadai teknolojia yao ambao wapo nayo sasa hivi, itabidi wamshuhudie mzee kidogo, waicheki hali yake kidogo ili wagundue haswa nini kinamsumbua zaidi. Sasa walivyokuwa hapa, mama akiwa anaomba msaada, binti yule alikuwa hapa pia.
于伟，过来，去啊！
Ambia Yue, haraka kamuite daktari.
那啊，小姐，她心绞
Ambia binti, msaidie, eti mume wangu ana ugonjwa wa moyo. Sasa binti alifika pale, ikabidi amhudumie mzee haraka haraka. Binti hata kama sio daktari, lakini kwa hichi alichokifanya kidogo kilimtuliza mzee.
想稳定些了。
Anaambia asante asante.
麻烦点，快一点。
Ambia tafadhali, hebu angalia hali yake.
看，于伟，烦你去吧。
Yue, ambia kamuite Shinli. Basi sawa. Basi daktari ikabidi aicheki hali ya mzee. Binti alivyokuwa hapa akatoka zake pale, hakutaka maneno mengi. Sasa alivyokuwa hapa sio kakutana Yuli. Oh, kiamfe. Basi binti ikabidi aondoke.
玉莲，
Yuli. Lakini binti kuna kitu alitaka azungumze na Yuli, ikabidi amfuate. Sasa mama yuko huku. Sasa ndo akili inarudi tena, eh? Yo, yule binti vipi?
呢，
Binti aliyomsaidia mume wangu sasa hivi ameenda wapi?
来得及好。
Sikupata muda mzuri wa kumshukuru binti huyu.
Basi huku mabinti walitoana nje huko.
是因为我
Anaambia ni kwa ajili yangu mzee amekutwa na hali hii.
的事，世林也不会那么冲动。
Anaambia ndio. Anaambia ni kwamba Shinli kafahamu kuhusu ndoa yako na ndicho kitu kilichosababisha yeye kugombana na baba kama hivi.
我不是要责怪你什么。
Ambia mimi sikulaumu wewe kwa chochote kile.
每次世林跟你见完面，
Ni kwamba tu Shinli kila muda anapokutana na wewe au kila muda wakati yote ambapo kitu chako kinakuja, ni kwamba anapoteza control na hawezi kabisa kujizuia.
连小
Yaani hawezi kabisa kucontrol hisia zake, ambacho ni kitu kinamkosti pia Xiaolong.
没事，
Ambia vipi Xiaolong yuko? Anaambia ni sawa, yuko sawa.
疼爱他的，
Ni kwamba tu muda akiwa katika mudi mbaya, ni kwamba anashindwa kujicontrol, kitu kinasababisha anamfokea hata Xiaolong.
失去耐性。说出来也不怕你笑话。
Ambia wakati wote huu nimekuwa nikiogopa kukuambia maneno haya, lakini naogopa na ninashindwa kujua nini kitatokea hapo baadaye kama hali hii itaendelea.
心里在，我跟世林真的没什么。
Ambia ni kwamba mimi na Shinli hakuna chochote kile ambacho kinaendelea kati yetu eti. Anaambia ni sawa.
我知道
Mimi najua hivyo.
世林不好，
Najua ya kwamba wewe na Shinli so hivyo.
你也知道他
Ambia lakini ni kwamba ningependa tu nikuombe heti, kwa kuwa Shinli kila muda anapokuona na kila muda anapokuja swala lako ni kwamba ana lose control, anashindwa kujizuia.
连不 了自己，我才厚着
Kwa maana ningependa heti nikuombe usikutane na Shinli tena heti, kwa maana sijui ni kitu gani chengine anaweza akafanya nyumbani kama ataendelea kukuona wewe, kama ataendelea kukutana na wewe, sijui ni kitu gani kinaweza kikatokea hapo kwa baadaye.
面了好，真的好担心。
Ambia ningependa tu unisaidie kwa kitu hicho heti, usikutane tena na Shinli.
好，
Binti anaambia sawa, nimekusikia.
再和世林见面。
Ambia nitakuahidi pia, yani nakupa ahadi yangu ya kwamba sitokutana naye tena. Binti anaambia asante.
你看怎么样，小少爷？
Ambia vipi young master, eh? Nzuri si ndio? Ndio akabomoa.
小少爷
Young master, vipi tena? Asa alivyokuwa hapa mzee alirudi nyumbani.
来了。
Master umerudi?
阿玲，
啊，
Ambia ale.
明天你让阿忠多买点水果、营养品。
Ambia kanunue kidogo matunda na vyakula kidogo na upeleke hospitalini. Ambia basi sawa. Mzee amechoka kweli kweli. Basi ikabidi aketi chini. Dogo yuko hapa. Kamuona babake. Baba inaonekana kama amechoka sana. Ikabidi amfuate.
爸爸，
Ambia baba.
嗯，
爷爷他
Ambia babu vipi?
没事。
Ambia yuko sawa, usijali.
为什么还不回来？
Lakini kwa nini mbona hajarudi? Eh?
爷爷院里面
Ambia babu, babu yuko sawa.
再见。
Ambia ni kwamba tu inabidi akae hospitalini kwa muda, lakini baada ya hapo kila kitu kitakuwa sawa. Ambia hivyo pia muda umeenda sana, itabidi upande juu kalale. Sawa? Ambia usikeshe kama hivi.
爸爸，爸爸，
Baba, baba.
你这孩子，
Aya, we vipi?
家里这样，
Eh? Ambia unasumbua sana wewe.
我说话你听不懂。
Ambia familia ipo katika hali kama hii, lakini bado unaendelea kuweka fujo hapa. Nimesema nenda ukalale, nenda ukalale eti.
睡觉。
Eh? Haraka. Da. Dogo anaonekana msumbufu. Maana kila mara ni baba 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 baba. Dogo alikuja chumbani kwake akawa analia, maskini ya Mungu. I said.
妈妈，
Ambia mama, baba hanitaki tena. Baba hanitaki tena mimi. Dogo alichukua virago vyake na akataka aondoke, maana anaona kabisa kwamba mzee hamtaki tena. Kaona mzee yuko hapa tayari amelala. Kucheki pia na wafanyakazi pia nao wamelala. Dogo akarudi ndani, sijui anapanga kitu gani. Alivyorudi ndani, alichukua shuka moja akaja nalo mpaka hapa. Aliona mzee analala, Afu pia hali hapa sebleni kidogo ndo hivyo tena. Alichukua shuka na kumfunika mzee. Baada ya pale dogo alishika matoi yake na kuichezesha tu kama hivyo mbele ya mzee, maana ndo hivyo anaondoka. Ni kama kumuaga mzee. Ndo hivyo, mi naondoka baba, kwa heri. Dogo alishika virago vyake na kuondoka nyumbani, maana anaamini ya kwamba nyumbani hapa mzee ampendi tena, mzee hamtaki tena. I say. Dogo alikuja na kufungua geti moja kwa moja. Baada ya hapo aliondoka. Sijui ataenda wapi mida hii ya usiku. Hasa ni msituni.
妈妈救我！
Ambia mama njoo nisaidie eti. Mama njoo nisaidie mama.
妈妈！
Mama! Sasa huko binti naye akastuka.
我怎么会做这么奇怪的？
Ambia kwa nini ghafla tu hisia hii imenijia eti. Binti akahisi kuna kitu kitakuwa kimemkuta mwanae. Ikabidi atoke pale. Sasa jamaa ndo anakurupuka sasa hivi. Aona shuka la dogo liko hapa. Akaona dogo bado anamjali baada ya yote. Basi akamfuata chumbani. Lakini jamaa alivyokuja, dogo kasha chanja mbuga.
小龙，
Xiaolong. Sasa ikabidi aanze kumuita dogo.
小龙，小龙，
Wakati huo unaona binti ndo anafika. Sasa binti amekuja mpaka kukumcheki mwanae. Amepatwa na hisia ambayo kwake ni ngeni kidogo. Ikabidi aje moja kwa moja anapoishi mwanae kumcheki maskini ya Mungu.
阿忠，
Wakati huo jamaa sasa ikabidi awaite wafanyakazi wa nyumbani hapa. Zao pamoja na binti Li.
少爷发生什么？
Ambia young master vipi?
见了，
Anaambia nani Xiaolong amepotea.
是在楼
Lakini si alikuwa amelala huko ndani, wewe mpumbavu nini?
要是睡觉。
Angekuwa amelala huko ndani ningekuita hapa. Eh? Asa binti anataka agonge mlango, akakumbuka kile alichomwahidi binti Kiafen ya kwamba hatomuona tena, hatokutana na Shinli.
小龙，
Asa jamaa anamuita dogo Xiaolong. Xiaolong hayupo tena hapa. Shinli.
玉莲，
Yuli.
你怎么来了？
Anambia kwa nini uko hapa? Vipi Xiaolong nini? Nini kimemkuta? Ongea eti.
小龙不见了，
Ambia Xiaolong kapotea. Kapotea? Eh?
不见呢？
Ambia inawezekanaje Xiaolong kupotea?
我先。
Ambia nisikilize vizuri, nitaenda kumtafuta. Ambia twende wote basi. Ikabidi wote watoke pale kumcheki dogo. Asa dogo yuko huku. Naambiwa mijimbwa na mlia mida ya usiku. Sijui umeona, sijui unaona mizimu kweli kweli kama unavyoongeaga. Sasa dogo yuko hapa. Bwana lidogi likaja. Toka! Ambia toka! Toka! Mama!
是小龙的。
Ambia sauti ya Xiaolong hii. Ambia ndio, inatokea upande huu. Sasa ikabidi waje moja kwa moja alipokuwa Xiaolong.
小龙，
Kuja hapa dogo hakuwepo tena. Lakini kwa mara mwisho tulimuona mtoto yuko hapa. Xiaolong. Sasa binti akiwa hapa si akaona toi zake. Matoi ya mwanae Xiaolong. Ambia haya ni matoi ambayo Xiaolong anayatumia kila siku. Ambia ndio. Itakuwa Kwa yuko wapi sasa?
小龙，妈妈在这里。
Xiaolong. Ambia mama kaja kukutafuta heti. Xiaolong.
小龙，
Xiaolong. Ambia Yuli, tulia basi. Kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu kitakuwa sawa.
想想，小龙的玩具为什么
Eh? Ambia wewe of course ya ujali kuhusu Xiaolong.
要什么？
Ndio maana unadai kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Unawezaje kutulia katika hali kama hii? Ambia Yuli.
一定是老天爷在这
Ambia ningejua kama mambo yote yangekuwa hivi, nisingelimkabidhi kabisa mtoto.
给
Ambia of course wewe ujali kuhusu Xiaolong.
说几天，
Ndio maana hata hujawahi kumjali siku hata moja.
他
Ambia ndio maana hujawahi kumjali hata siku moja.
孩子的
Nisingelikukabidhi mwanangu kama ningefahamu mambo yangefikia katika hatua hii.
有什么好说的？
Ambia kwani kuna kitu gani chengine unataka kusema eh?
你善待过他吗？
Ushawahi kumjali mwanangu wewe eh?
你根本不在乎他。
I said, da. Ambia of course mimi namjali sana Xiaolong. Ambia Xiaolong ni mwanangu na mtoto tulompata sote wawili. Anaambia lakini ni kwamba nakuwa baba mbaya napokuwa katika mudi mbaya heti.
但我心去发，可我这么做，
Ambia lakini baada ya yote usisahau ya kwamba mimi ni binadamu mwenye moyo na nyama.
你可以说，
Anaambia ni kwamba mambo yote haya yanatokea ni kwa ajili yako.
你也可以说，
Mimi bado nakupenda na kujali, moyoni mwangu upo wewe tu.
心里还爱着，
Mambo yote haya yanatokea kwa sababu mimi bado nakupenda wewe na bado uko moyoni mwangu, na siwezi kujicontrol kila unapofikiria kwamba unaenda kuolewa na mtu mwingine.
能体会。
Bwana, ilikuwa ni episode ya 17. Tukutane moja kwa moja katika ya 18 episode na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida.
Nakupenda ni wewe,
Jamaa anadai ya kwamba anayempenda ni binti peke yake.
kunife kwa
Anapofikiria au anapowaza kuhusu binti kuolewa na mwanamume mwingine, inakuwa ni kama msumari unauchoma moyo wake. Inakuwa kama msumari unapigwa kabisa, yani kwenye engo ya moyo.
mutendi
Bwana, ilikuwa ni episode ya 17. Tukutane moja kwa moja katika episode ya 16 na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida. Bwana, itakwenda kuwaje? Hakuna yoyote anayejua. Bwana, tukutane moja kwa moja katika episode ya 17, tukafahamu kila kitu. Bwana, kumbuka na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida, tukizidi kabisa kusonga mbele. Hata hivyo pia natumai kila kitu kipo sawa, maana ni muda sana toka nishike maiki. Kuna vitu kidogo sipo sawa kivile. Hata hivyo pia kuna mafua alikuwa ananisumbua kiasi hichi, lakini ndo siku mbili hizi tatu nimekaa sawa, kila kitu kimekuwa sawa, na pia natumai kila kitu kitarudi kama kilivyokuwa zamani. Haya, tukutane moja kwa moja katika episode ya 18.